Huyo mama wa saizi akijifungua anaona kinyaa kwa mtoto. Mtoto analala chumba chake na usigelo, mama analala chumba chake. Anaamka asubuhi kama anatembelea kituo cha utalii, ameamkaje? Ameamka vizuri. Hamjui mtoto wake, hajui anasafishwaje, hajui kufunga pampers, hajui chochote. Hao ndio wamama tulionao leo. Kazi kubwa alionayo ni kupiga picha mtoto wake, kupeleka Instagram, kupeleka WhatsApp, kupeleka Facebook na kumweka kwenye status. Ukimuuliza mara ya mwisho mtoto umemwosha lini, hajawahi kumuosha wala hajui hata kumuogesha. Kwa hiyo leo tuna kizazi cha hovyo cha wazazi wa kike na wa kiume wasiojua kutunza watoto. Cha hovyo. Wazazi wa kipindi changu mimi alikuwa anajua kufunga nepi mtoto wake, anajua kumsafisha mtoto, anajua kumbeba mtoto mgongoni, anajua kumfunika mtoto na baby show. Hawa wa leo toka ujauzito ni show off. Na watengeneza nguo wamekutengenezea nguo nzuri, suruali ya kubeba mimba, anaweka na kiatu chake cha mchongo kwake, anaona ni maigizo. Mimba ni show off. Na anajifungua, ana kigari cha kutembeza mtoto, anavuta kama mbwa wa kizungu, anatembea naye hivi. Ndio maana nilikuja hapa Wanging'ombe, uwanja huu kwenye siku ya wanawake, nikawaambia wanawake, mnapoenda kwenye kitchen party leo, haya kumfundisha mtoto wa kike namna ya kumtunza mume, sawa, mfundishe, lakini na wewe mwanaume pia afundishwe kwao namna ya kujitunza na kutunza mke. Huyu mwanamke unayemtengeneza leo kwenye kitchen party, mfundishe na mambo ya msingi kwamba binti yangu unaenda kuolewa. Ruiza Mbutu kwenye bendi ile ya Twanga Pepeta alikuwa anaimba wimbo yeye na Jessica Chazi. Kuolewa ni sheria, kuzaa ni majaliwa. Ikitokea Mungu amekupa mtoto kwenye ndoa yako, basi hatua za kuwa mjamzito kuna hili, kuna hili, kuna hili. Kuna vyakula hivi. Mimba inaweza ikakataa samaki wabichi, kula wakavu. Inaweza ikakataa nyama mbichi, kula kavu. Inaweza ikakataa hiki. Jaribu kula vyakula ambavyo vitakupa damu kwenye mwili, kwa sababu utakapoenda kujifungua utapoteza pia damu. Uwe na nguvu za kusukuma mtoto. Mfunde huyu kwenye kitchen party. Ukienda kuzaa, utazaa, utahitajika kunyonyesha mwanao. Vyakula vya kupa maziwa ni moja, ni mbili, ni tatu. Mtoto utajifungua, atapata joto lako, utamuogesha, utamsafisha, utamnyonyesha. Na vyakula vyake ataanza kutumia vyakula vya kujitegemea baada ya muda fulani. Mfunde binti yako kwenye kitchen party. Leo binti anajifungua, anaambiwa kunywa supu, anasema mimi sitaki kunenepa. Kwa hiyo hanywi supu. Matokeo yake kifua cha binti kinauma, hana maziwa na anahitaji mtoto, anaona kwamba kunyonyesha, anaona aibu kunyonyesha, anaona aibu. Kwa hiyo mtoto anaondoka kwenye joto la mama, anaondoka kwenye maziwa ya mama toka siku anazaliwa. Na huyu binti na mume wake wote wamekutana wahovyo, hakuna anafahamu lolote kuhusu mtoto. Wote unakutana mtu ameoa mwanamke mjinga na mke naye ameolewa na mwanaume mjinga. Kwa hiyo wajinga wawili wamekutana, wanaacha mtoto nyumbani, wanaondoka wajinga wawili wanaenda bar, mwanamke anaagiza Savana, mwanaume anaagiza Keivanti, yanakunywa pale na chipsi, yanarudi nyumbani, yameacha mtoto wa miezi mitatu, yanachukua chips aliyotoka nayo bar, yanakoroga, yanaweka maji, yanampatia mtoto anakunywa. Huu ujinga wa malezi uko kwenye makundi yote mawili, waliosoma na ambao hawajasoma. Huu ujinga wa malezi. Ni lazima mafundisho ya malezi yawepo kwenye kanisa, kwenye msikiti. Hawa wanandoa wanapoanza kufundishwa mafundisho ya ndoa, wasikalili tu kutafuta gauni zuri la ndoa, shera nzuri, kiatu kizuri, wanaenda kutafuta pete za ndoa za milioni 10. Hajui lolote kuhusu malezi ya mtoto, mjinga tu. Yeye mme na mke wote wajinga. Mafundisho ya ndoa yaendane pamoja na kuwafundisha hao wanandoa kwamba ikitokea Mungu amewapa watoto, toka kwenye mimba wajibu wako ni huu wa kujitunza, na unapokuja kuzaa huyo mtoto wajibu wako ni huu kwenye kumlea. Mafundisho ya ndoa. Wazee, hata ile siku tunapokuwa tunawaambia wanandoa tunawafanyia harusi, wakumbushwe, sio kupewa tu mazawadi ya magari, zawadi sio ya mafriji. Siku hizo unaona mtu anakuja na mzawadia sijui mtoto wangu hapa cheki ya milioni 50 kwenye akaunti. Mtoto mjinga, takataka, mavia kuku. Anakuletea mjukuu wa hovyo, hajui hata malezi. Uweze hata ukamtambulisha mahala kokote. Kwa ni lazima swala la malezi tulitilie mkazo. Na nawaambia watu wa Njombe, pale kwenye harusi watu wanaendesha harusi milioni 50, milioni 100, wanakumbuka pombe walizokunywa kwenye harusi mpaka wakazimia. Kwa hiyo unaenda kuhubiria watu walevi pale kwenye harusi. Kama inatokea watu wanapata, wale wanaopata bahati ya ndoa, anaenda kufunga ndoa, kwenye mafundisho waambiwe, wewe ni mke, wewe ni mme. Unapokuwa mwanamke, ikitokea mpata ujauzito, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Umepata mtoto, kuna hili, kuna hili, kuna. Na wewe mwanaume unawajibika vipi kwa mke wako wakati wa ujauzito? Unawajibika vipi kwa mke wako anapojifungua? Unawajibika vipi kwa mke wako kwenye siku 1000 za mtoto wako? Ajue. Wewe watafute watu wanaorudi nyumbani jioni. Ninyi hapa tu leo jioni nyumbani wanarudi nini? Wale walevi anarudi na bia nyumbani kwake. Kama mkeo anapenda pombe anarudi na pombe. Ukifungua friji za nyumbani kwa mtoto anaanza kuwa bamedi nyumbani kwao. Anamfungulia baba yake Kesolaiti, anafungulia mama yake Savana. Alafu wazazi wanakuambia mimi napenda kunyoa nyumbani kwake. Ananyoa nyumbani kwake nani bamedi? Mwanae. Ana miaka mingapi? 5. Kwa kazi ya kwanza ya mtoto anayeona nyumbani ni kufungua pombe za wazazi. Maisha ya kijinga, tutatengeneza taifa la aina gani? Kwa tunaongelea udumavu Njombe, lakini ni udumavu ambao uko kwenye familia za watu waelewa, wamekuwa wajinga wa malezi, uko kwa familia za watu wa kawaida ambao hawafahamu malezi. Udumavu ukemewe makanisani, udumavu ukemewe kwenye mikutano, udumavu ukemewe na wazee wa kike wa bibi, wa kiume wa babu, na udumavu ukemewe kuanzia nyumbani, ili tuweze kutengeneza taifa bora la kesho kama sio la leo. Sasa Njombe tumetoka wapi kwenye hii kampeni? Kiwango cha udumavu mkoa wa Njombe kimepungua kutoka 50.4% kulingana na utafiti wa hali ya afya, demografia na viashiria vya maradhi ya nchini uliofanyika mwaka 2022 hadi 40.2% mwaka 2024. Tujipigie makofi. Pamoja na kufanikiwa kupunguza kiwango cha udumavu, mkoa unaendelea na juhudi mbalimbali kuhakikisha kuwa kiwango cha udumavu kinapungua hadi kufikia 25%. Sisi tumejiwekea target 2030. Lakini kama tulifika uchumi wa kati kabla ya mwaka 2025, hata udumavu tukidhamiria tunaweza tukafika target kabla ya mwaka 2027. Ni swala la kuweka dhamira. Na dhamira ni lazima tuihubiri mahala kote. Sio vizuri leo unaenda kanisani unasikia mahubiri ya kukemea wachawi. Hasa kanisa dunia leo tunakemea wachawi. Kanisani tuambie watu mambo ya msingi. Pale kanisani watoto wanaenda Sunday school kwa wale wa Kristo. Kwa Waislamu watoto wanaenda madrasa. Anaona nini pale msikitini? Anaona nini pale kanisani? Aone shamba la tuta la mchicha. Mchicha ni siku 21. Kujifunza madrasa mpaka amaliza alishavuna mchicha. Kujifunza mafundisho ya ubatizo mpaka amaliza alishaona mchicha. Siku 21 amevuna.
Kanisani kule watoto wafundishwe mambo ya msingi kwamba hawatakuwa watoto, ni waumini wa kanisa, ni waamini wa msikiti kesho. Kwa hiyo lazima elimu hii tuitoe mara kote. Mnaweza mkakemeana uchawi huko kwenye nyumba za ibada, sawa? Lakini mimi leo mafundisho ya kemea uchawi sioni kama yanaendana na mimi. Kama we bado huko hapa unaamini kwamba una pepo la kusababisha mahindi hayaoti, mahindi yanahitaji mbolea. Mbolea tumeweka ya ruzuku. Hakuna pepo la kusababisha parachichi isiote, haipo. Pepo gani? Nishawaambia kama ni mapepo sianze na mimi hapa. Hapa Wanging'ombe hapa na walimu wapo hapa. Mbona wana mapepo? Na watendaji wangu wa vijiji hapa wanalipa mshahara, mbona hawana mapepo? Kwa nini mapepo yanafuata mtu maskini? Mtu ambaye ana uhakika wa kula kesho na anaanguka na pepo. Mbona mwenyekiti mtendaji wa kijiji anguki na pepo? Madiwani wako hapa, mbona hawaanguki na mapepo? Watu wanaolima viazi hapa Wanging'ombe wanavuna alizeti, viazi, wanatuuzia kuku huko mjini, mbona wao anguki na mapepo? Kwa kule kanisani tuwe na mahubiri pia ya uchumi, mahubiri ya malezi, mahubiri ya kukataa mambo ya ovyo ovyo yanayosababisha utapiamlo kwenye familia. Na tuone ni aibu mtoto wako kuwa na utapiamlo wakati chakula kipo. Ni aibu kuwa na utapiamlo katikati ya ardhi nzuri ambayo Mungu ametupa na hali nzuri ya hewa. Na nawashukuru wazee, ningeshangaa kama mvua ingenyesha mkoa hapa na wazee wote wako hapa. Hapa nimesema wazee sitaki mvua ininyeshe, na mmezuia mvua. Sasa nikiondoka nasema mvua inyeshe, lakini kwa wastani, sio mvua ya kuadhibu watu. Kwa wazee mnaachia mvua kidogo inanyesha, sio mpaka mvua inyeshe na nyumba ya mtu ianguke. Wazee huo uwezo mnao. Sasa na huu uwezo wa kukemea udumavu, wazee tuzungumze. Na wazee mmekaa hapa na waeleza. Hawa vijana mnaoona wanaendesha bodaboda, vijana wa bajaji, vijana wa machinga, vijana wanaohangaika na maisha, ndio wazee wa kesho kwenye mtaa wako, ndio wazee wa kesho kwenye kijiji chako. Ninyi wa mama, hawa dada mnaona wanajikwatua, mkumbushe kwamba hata wewe ulikuwa kama yeye. Ukimuona unamuona ni mbibi, ni mama mkwe wa mtu. Maana kuna mtu unamuona shangaa, hivi huyu atakuwa ni mama mkwe wa nani? Huyu atakuwa ni baba mkwe wa nani? Tengenezeni watu. Watoto hawa watengenezeni kwa kesho. Kesho wanayoona ni ipi? Usasa umeharibu familia. Ukiwa Dar es Salaam unasema Njombe huku udumavu ni mkubwa, watu wanafanya hivi. Ni kweli, ukienda watu wa Njombe analima vyakula, anauza vyote. Lakini kwani mfanyakazi wa serikali leo hapa Tanzania yukoje? Wafanyakazi wangapi wa serikali wanafahamu watoto wao? Serikali inampa siku 89 za kukaa nyumbani baada ya kujifungua. Anazitumia hizo siku 89? Ana siku 89 za kushinda WhatsApp, kushinda Instagram, kugombana wenzake kwenye magrupu, hanyonyeshi mtoto. Ana siku 89 za kuhangaika kutafuta house girl. Hajui hata joto la mtoto wake. House girl ndo anamwambia mtoto anaumwa, anaona ana joto kali. Hajui. Kwa hiyo ni lazima tuweze kutengeneza hii jamii. Na niwaambie watu wa Njombe, tukikosea kwenye malezi hatuna mkoa. Haya mambo yote ya ovyo mnayoyaona unasema hayakuhusu. Tumeanza kuwa na wazazi wanaopigwa na watoto wao. Tumeanza kuwa na wazazi ambao watoto wao wanauza mali za wazazi wao na mzazi yupo. Ndio ile kesi ambayo niliwaambia siku ile. Mzazi ana watoto, ana bilioni 1 benki. Mzazi kapata stroke. Watoto wake wa kuzaa wanasema huyu atakufa kesho, tusimpeleke hospitali. Hela za mzazi wao zinawauma wao waje wagawane kwenye mirathi. Na mzazi hajafa miaka 2. Kwa ama mambo lazima ni malezi, parenting Waingereza wanasema. Mtoto wako nyumbani anaona unauza vitu vyote, unampa kiazi na makande ya wiki moja. Na wewe ukizeeka, ukienda nyumbani kwake anakugonga makande na kiazi.
Kwa hiyo unakuwa ni kazee kama malalamiko. Unalalamikia mkamwana kwamba anakupikia viazi kila siku, kumbe toto lako mwenyewe likiwa la kiume nyumbani lilikuwa linakula kiazi kila siku, likaona ndo maisha ya nyumbani. Anakupa wewe sasa umezeeka. Kwa lazima tutengeneze hawa watoto, tuwatengeneze wawe wazee wa maana, kama tunavyowatambulisha wazee walioko hapa, wawe kina mama wa maana. La mwisho, wakuu wa shule wako hapa na wakurugenzi na madisi. Tulizungumza nini kwenye lishe? Kuna shule nilienda Njombe, nikawaambia wale walimu, unajua kadri ninavyoendelea kuzeeka naanza kufikiria mambo ya dunia kidogo. Hivi ilikuwa inakuwaje unamwadhibu mtoto kwa sababu hajamwagizia majani? Kwani majani yanamsaidia nini yule mtoto pale shule? Kwa nikamwambia ile shule, kwa nini tusimwadhibu mtoto hajamwagilizia kabeji, hajamwagilizia mchicha, hajamwagilizia bilinganya? Kwa sababu mwisho wa siku ataona faida ya bilinganya, ataira. Lakini haya majani unamtandika mtu viboko shuleni, we majani yamekauka. Sasa haya majani anayeona kila siku miaka 7, ameona faida gani? Unamwambia ukijani ni mzuri. Wachina wameshatengeneza majani artificial. Kwa hiyo haya unaweza kukutana na mzazi mkofi akwambia, mwalimu, kuliko kumchapa huyo mtoto hajamwagizia majani, ngoja mimi nikuletee carpet ya majani. Mimi nadhani shuleni mtoto afundishwe kulima mchicha. Ukimwambia nataka nikuchape kwenye mkono, anajua kwamba ni mchicha wangu namwagilizia. Baada ya siku 21, kwa sababu shuleni kuna chakula, atakula ule mchicha. Akilima akimwagilizia mchicha toka darasa la 4, la 5, la 6, la 7, akienda form 1 anajua faida ya mboga ya majani nyumbani. Amwagilie cabbage. Kwa nitumia nafasi hii kuwashukuru sana wakurugenzi, wakuu wa wilaya, waheshimiwa madiwani kwa namna ambavyo walishirikiana na wazazi kwenye mashule na walimu wetu wakaweka msingi mzuri wa kuwa na bustani za mboga mboga kwenye mashule. Naomba tujipigie makofi. Tuna mashule hapa Wanging'ombe wameanza kutoa mayai kwenye mashule. Tuna mashule Makete watoto wanakula cabbage za shuleni kwao. Tuna mashule Ludewa watoto wanakula mboga mboga za shuleni kwao. Tuna mashule Njombe watoto wanakula mboga mboga, wanakula mayai ya shuleni kwao. Ule ni utaalamu, ni ujuzi ambao mtoto anatoka nao shuleni anaupeleka nyumbani. Nimeanza kuona baadhi ya makanisa yana matuta ya mboga mboga. Nimeanza kuona baadhi ya misikiti ina matuta ya mboga mboga. Utaratibu huu tuende nao. Huna sababu wewe unaenda kwenye nyumba ya mtu kapanda michongoma. Sasa michongoma inakusaidia nini? Michongoma. Hivi unapanda mchongoma kweli nyumbani kwako? Panda mparachichi, utapata kivuli, utapata hiyo hewa nzuri na utapata tunda. Hata kama unasafisha pale uchafu wa miti, mti wenye faida, panda mti pesa. Unapanda michongoma, unatuletea tabu tu. Kuna mtu nyumbani kwake amejenga nyumba nzuri, katengeza nyumba nzima kaweka mapavement. Na alivyo na akili za kijinga kaweka hadi miti bandia. Sasa ujinga sasa kweli umefanikiwa, ndo sasa weke na miti bandia hapo nyumbani kwako. Pandeni vitu ambavyo vina faida. Unaenda kwenye nyumba ya mtu amepanda pale parachichi 3, amepanda pale mti wa matunda, anapata kivuli, anapata hewa, anapata tunda. Na wengine anapata hela, kwa sababu mparachichi ukiutunza vizuri nyumbani kwako ukosi 200,000 kwenye msimu. Ni hela. 200,000 hujapata sweta la mtoto, hujapata daftari. Wewe kazi yako ni kulalamika tu elimu bure wakati madaftari tunanunua. Sasa ulizaa, si ulizaa vizuri na Mungu akakubariki? Hebu weka kamchango kidogo mtoto aone kwamba na mzazi. Kwa hilo pia tuweze kulizingatia. Niwaombe sana mashule yote ya mkoa wa Njombe tupande bustani za mboga mboga, na hatutaajiri vibarua wa kumwagilizia bustani. Watoto waliopo washiriki kutunza bustani kulingana na madarasa. Tunaweza tukawaacha watoto tu walio kwenye madarasa ya mitihani, darasa la 4 na darasa la 7. Na mtaala mpya wa elimu tunaenda kwenye elimu ya amali ambayo itawajengea watoto ujuzi huu tunaozungumza sasa hizi, ili mtoto akimaliza la 7 ajue kulima mboga za majani, Anamaliza form 4 anajua kulima mboga za majani na kuzitunza. Kwa hiyo ni eneo ambalo nimeona nizungumzie. Lakini la mwisho ni kwa halmashauri. Mnaona hapa tunapata hela za UNICEF. Wakurugenzi, sijui mko wapi? Baki sisi kaongea na watu ambao hawapo. Wenye viti, madisi, mkae. Hapa naongea na ninyi na viongozi walioko hapa. Catholic Relief Service wako wapi? Hapa dadangu Munisi mmekuja na mradi. UNICEF wametuletea Catholic Relief Service na wadau wengine kutuunga mkono kwenye lishe. Tunawapongeza sana. Lakini tuzungumza hapa kama Watanzania. Kama Watanzania tu. Na kila mmoja anatoka hizi. Hivi kweli sisi tunahitaji mzungu atupe hela kwa ajili ya kutufundisha lishe? Unajiuliza tu hapo. Kwa kweli kama sisi tunalipenda hili taifa, tunahitaji mtu atoke Ulaya aje hapa tufundishe namna ya kula chakula mafungu 6? Sio, mnanielewa? Sasa Catholic Relief Service wanafanya hiyo kazi. Mmeona rais wa Marekani ameondosha shirika la utoaji wa misaada wale USAID. Walikuwa wanatufundisha nini? Kufanya tathmini. Hivi Wanging'ombe tuna watoto wangapi wa utapiamlo? Vijiji vya Wanging'ombe vina kila mtendaji wa serikali. Vijiji vya Wanging'ombe vina afisa ugani wa serikali. Watoto wote chini ya miaka 18 wako kwenye shule za serikali. Tuna mwalimu wa darasa, kila darasa lina monitor. Hatuwezi kupata tathmini ya watoto wetu mpaka tupewe hela na Wamarekani kufanya tathmini. Serious. Mambo tu ya kawaida kwamba ili tulime mboga mboga kwenye shule mpaka tupewe hela msaada ya mboga mboga, mbegu za Chinese tupewe msaada, mbegu ya mchicha tupewe msaada, mbegu ya sukuma wiki tupewe msaada. Sisi kweli kabisa. Nilikuwa naangalia misaada ambayo sisi tumeambiwa hatutasaidiwa. Ana haki ya kutunyima kwenye baadhi ya misaada. Kwenye baadhi ya misaada, ili itupe akili ya kutumia hela zetu vizuri. Baraza la madiwani, una vijiji 30 kwenye wilaya yako, kata 10 na kama pale Makambako kata 9, kata 12 ili uweze kupata idadi ya watu wenye utapiamlo mpaka mzungu akuletee hela. Kupeleka mboga mboga kwenye shule 12 za sekondari ili upande mchicha, Chinese, sukuma wiki, cabbage, mzungu akuletee hela. Ni vizuri mabaraza ya madiwani, wakurugenzi mko hapa, kwenye bajeti ya lishe kila mtoto anatengewa shilingi 1000. Sasa wakurugenzi sio maroboti, tuangalie kwenye shilingi 1000 tunaweza tukafanya kitu gani ambacho kinatija kwenye eneo. Halmashauri zetu zote jumla ya hela ambayo sisi tumetenga kama halmashauri ni milioni 281. Kwani mradi wa kuku pale Silverland kifaranga cha mayai ni shilingi 1500. Banda la kuku 3000 kulitengeneza na chakula chake haizidi milioni 30. Baada ya miezi 5 unaanza kupata mayai. Sisi mayai ya Njombe yanatoka. Matarajio yangu na matarajio yetu ni kwamba halmashauri zetu zitaangalia kwenye bajeti ya mambo ya lishe ni mambo gani ambayo yako ndani ya uwezo wetu kama halmashauri kufanya. Mimi ukiniambia una milioni 50 za lishe kwenye halmashauri, hiyo ni hela nyingi sana, kwa sababu milioni 50 tukitafuta shule moja kama huko Wanging'ombe tukanua mabanzi, tukatengeneza banda, tukaweka mabati tu ya kawaida reject, huku pana joto, tukiwa na milioni 50 ni mradi mkubwa sana wa kuku wa mayai.
Kuku wa mayai wa milioni 50 tutauza mayai, shule zitapata hela na halmashauri itapata hela ya kufanya miradi mingine, na vijana wa halmashauri watapata ajira. Huku Wanging'ombe mna chuo cha mambo ya kilimo kinafundisha wale watu wana mahali pa kufanyia mazoezi, twende kwenye miradi kama hiyo. Lakini halmashauri kama ya Makete wanalo shamba la mifugo la Kituro. Ng'ombe wa Kituro ni shilingi 1,800,000, ana mimba. Ng'ombe 10 ni sana milioni 18. Ng'ombe wa Kituro anakupa lita 15. Ng'ombe 10 ni sawa na lita 150. Watoto watakunywa maziwa, halmashauri itauza maziwa na watapata hela. Wakinunua tenki la kusanya maziwa, tenki la lita 1000 ni sawa na shilingi milioni 5. Watakusanya maziwa, watamuuzia asasi, watapata hela. Kwa hiyo halmashauri hii hela inayotengwa kwa ajili ya lishe, mimi naiona ni hela nyingi sana, sio hela ndogo. Katibu tawala wa mkoa, milioni 287 ni hela nyingi. Tutafute miradi ya kufanya. Wazungu kuna siku watakataa kutusaidia kwenye mambo ya ovyo. Hatutaandamana ili tuletewa hapa sijui hela ya kufanya tathmini ya mtu mwenye utapiamlo. Kwa wakitunyima hiyo hela tutaandamana. Haya mambo madogo madogo yasitudhalilishe sisi kama halmashauri. Tuweke dhamira ya kuyafanya kwa hela za mapato yetu ya ndani. Kuna mambo mengine ni aibu kusema tunasaidiwa na watu wa nje. Ndio maana watu wengine wanatudharau. Kwa naomba kila mmoja aliyoko hapa abebe hiyo hasira kwamba yapo mambo tutasaidiwa. Dawa kama za ARV ni gharama kubwa, hiyo utasema tusaidiwe, lakini tathmini ya utapiamlo, kampeni ya kuambiwa kwamba kunywa uji ulio bora, hayo ni mambo yaliyoko ndani ya uwezo wetu. Tunawashukuru kwa kuja. Ninyi watu ambao tumekuja hapa tunawashukuru sana, tunawapongeza sana kwa kutusubiria mpaka muda huu, na tunawashukuru wenzetu wa UNICEF, CRS, na kwenye kampeni tutaungana mkono, tuhakikisha kwamba malengo yetu kama serikali, kama halmashauri, kama wananjombe na watu wa UNICEF na Catholic Relief Service, malengo yetu yanafanikiwa. Baada ya kuyasema hayo, asanteni sana. Wazee na washukuru kwa kushikilia mvua, japokuwa umeme umewashinda kushikilia. Asanteni sana.